Baba Mungu, tunakushukuru, umetupa neema kubwa sana ya kwamba tuko hai mpaka sasa. Tumeshuhudia wengi wakiumwa, wengi wakipoteza maisha katika mwaka huu. Tumeshuhudia wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu, wengine ni jamaa zetu wa karibu ambao hatukutarajia kwamba wangeweza kuondoka. Lakini umetupa neema, sisi tuko hai, sio kwa sababu kuna mambo mazuri tuliyoyafanya yakatupa haki ya kuwepo siku ya leo, lakini kwa sababu ya neema na rehema zako kwetu, ndio maana tuko mahali hapa. Na kwa sababu hiyo Bwana, hatuna budi kukushukuru na kusema asante. Asante Bwana Yesu. Asante kwa pumzi hii ambayo umeiachia mpaka sasa tunaipumua. Asante kwa uzima ambao umetupa mpaka sasa tunapofika mwishoni kabisa mwa mwaka huu na tukiwa katika Jumapili ya mwisho katika mwaka huu. Tunakushukuru kwa matendo makuu uliyoyatenda, na tuna imani kwamba hata katika mwaka huu tunaokwenda kuuanza hivi karibuni, tutauanza pamoja na wewe Bwana. Utakuwa pamoja nasi, utatupigania, utatushika mkono, utatuongoza, utatuepusha na kazi za mkono wa adui. Katika jina la Yesu Kristo tutaumaliza tena mwaka 2019 kwa amani, tukielekea miaka mingine mbeleni. Asante Bwana kwa jioni ya leo. Tunapolisikiliza neno lako jioni ya leo, Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, useme pamoja nasi. Fungua fahamu zetu za ndani na nje zipate kupokea neno lako la uzima. Nao Bwana ukinitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako Yesu, Bwana Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nafurahi sana kuwepo mahali hapa Dallas. Nadhani ni mara ya tatu au ya nne katika kanisa hili.
Amen.
Kwa hiyo nawashukuru sana mchungaji na wote kwa ujumla wenu kwa kuweza kunikaribisha katika kanisa hili. Kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa mchungaji na mwalimu Mitimingi Peter. Nimeoa mke mmoja, Bwana ametubariki watoto wanne.
Amen.
Na ishi pale Dar es Salaam. Nafanya kazi ya Mungu na kazi za jamii pia, kama alivyosema mchungaji. Mbali na mambo ya kanisani, mimi pia ni mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nafundisha mambo ya psychology na pamoja na baadhi ya vyuo kadhaa. Kule Uganda pia nafundisha chuo kikuu cha Uganda kinaitwa Uganda Christian University. Na pia ninafanya shughuli zingine mbali na kanisa za kijamii za kushauri watu. Mimi ni counseling psychologist, kwa hiyo ninafanya ushauri. Mwaka juzi nilipata neema ya kuteuliwa na Umoja wa Mataifa UN kama trauma counselor. Kwa hiyo nafanya trauma counseling kwa viongozi wa serikali katika nchi zilizoathirika na vita barani Afrika.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi sana nakwenda kule South Sudan, Somalia, Burundi, Rwanda, Kongo na maeneo kadha wa kadha, nchi ambazo unafahamu zimeathirika na vita. Viongozi bado wana ile trauma. Vita inaweza kuwa imeisha, lakini bado trauma inaendelea ya vita. Kwa hiyo Mungu alinipa neema kuweza kuwa mshauri wa viongozi wa serikali katika baadhi ya mataifa hayo, huu mwaka wa tatu sasa. Na mwaka jana pia nikapata neema nyingine, nika sign contract nyingine hapa hapa ya serikali yenu ya Marekani. Kwa hiyo nilichaguliwa tena kuwa mshauri katika United States Institute of Peace kule Washington DC. Kwa hiyo nikija hapa nakuja wakati mwingine kwa huduma, lakini wakati mwingine kwa mambo ya shughuli hizo.
Sisi wa Afrika tunafahamu jinsi ambavyo ukipata nafasi kama Mwafrika, unajua sio kitu rahisi sana kwa wazungu.
Amen.
Wana aina ya watu wao wanaowatafuta. Kwa hiyo ukiona Mungu amekupenyeza mpaka huko kuingia katika states mbalimbali kwa ajili ya kukaa na viongozi na kuwashauri, binafsi sionagi kama, I don't take it for granted. Ninaona kabisa ni neema na rehema za Mungu kwangu na kwa taifa letu, kwa sababu napokwenda kwenye mataifa mbalimbali, pamoja na kwamba naenda shughuli ni kazi na nini, lakini pia namwakilisha Yesu, naiwakilisha serikali yetu au taifa letu la Tanzania, wakisema yule ni Mtanzania.
Amen.
Kwa hiyo Tanzania inapata nafasi ya kujulikana pia. Katika mambo ya utumishi, mimi ni mchungaji wa kanisa kabisa, sio ninaongoza kanisa linaitwa WCC, Warehouse Christian Center pale Dar es Salaam, na nawakaribisha sana siku ukija Dar es Salaam utafute kanisa letu lilipo uweze kuja kushiriki ibada pamoja nasi. Tuko maeneo ya Mbezi Beach, Mbezi Beach pale Africana ndiko mahali ambako tumepata eneo pale, tumejenga kanisa pale, na tutafurahi sana siku ukitutembelea katika ibada zetu za Warehouse Christian Center WCC. Na pia nina huduma nyingine, ninaongoza pia ministry nyingine inaitwa VHM, Voice of Hope Ministries. Ni huduma ya kupeleka injili vijijini, na sio vijijini tu, katika vijiji vya aina mbili ambavyo vimetelekezwa, neglected villages, lakini pia vijiji ambavyo vinaonewa na nguvu za giza. Kwa hiyo kabla sijaanzisha kanisa, hili kanisa nimeanzisha tu mwaka huu Januari.
Amen.
Kwa hiyo nikirudi Januari mwezi ujao tutakuwa tunatimiza mwaka mmoja toka tumeanza. Lakini tumeona neema kubwa sana ya Mungu katika mwaka huu. Lakini kwa miaka 11 iliyopita Mungu aliweka mzigo ndani mwangu kuanzisha huduma ya kuwafikia watu ambao wanaonewa na wachawi na nguvu za giza kule vijijini ambako wahubiri wengi hawafiki, wahubiri wengi hawaendi kutokana na miundombinu, lakini kutokana na mazingira magumu ya kule vijijini. Kwa hiyo Mungu alinipa neema hiyo, tukaanzisha huduma hii ya kupeleka injili katika vijiji ambavyo vina wachawi sugu, wale ambao wameshindikana. Kwa hiyo tuna big team ambayo tumekuwa tukifanya hii kazi kwa miaka 11 sasa, na bado tunaendelea nayo tukipeleka injili katika vijiji vingi. Pale Tanzania hakuna mkoa ambao hatujakanyaga.
Amen.
Hakuna mkoa ambao, vijiji vingi katika mikoa yote ya Tanzania, na sasa hivi mwakani tunatarajia pia kuingia na Zanzibar katika maeneo ambayo ni sugu, hayajafikiwa na injili. Huko pia tunataka kumhubiri Yesu Kristo ili watu waweze kuokolewa na kufunguliwa. Jamani, ninyi mmetoka Tanzania, naamini mnafahamu, kwa hiyo haihitaji nguvu kubwa kuwaambia kwamba uchawi upo
Amen.
na unafanya kazi. Upo na unafanya kazi kabisa, na watu wanalogwa na wanalogeka na watu wanakufa kabisa kwa uchawi, very live.
You're right. Mm.
Kwa hiyo mmekaa huku muda mrefu, mnaweza mkawa mmesahau na kuona kwamba hizo ni imagination tu uchawi, lakini uchawi is real, ni kitu halisi na kinafanyika, na kuna maeneo ambayo hakuna namna, serikali haiwezi kufanya chochote kabisa. Sisi tulikuwa tunahubiri kule Kilwa, maeneo ya Kilwa. Sasa wakati huo serikali ya Jamhuri ya Tanzania ilikuwa inatengeneza barabara ile barabara ya Lindi, lakini kuna mahali ambako barabara ilikuwa inapita kulikuwa na mti ambao lazima ukatwe ili kupitisha barabara, lakini wachawi wakasema ule ni mti wa ibada, kwa hiyo hauruhusiwi kukatwa. Kila aliyekuwa anajaribu kwenda kukata alikuwa anaanguka, wanamzika, anaanguka, wanaanguka. Kwa hiyo mpaka wale mainjinia walikuwa wanaogopa kuusogelea ule mti. Kwa hiyo tuliposikia sisi tulienda na timu ya wana maombi, Kwamba tumepambana vita kubwa sana na wachawi katika maeneo mengi sana. Na wakati wachawi walimgeuza mwanangu, mtoto wangu mdogo, akageuka kabisa akawa na nywele za kijani kama majani haya grass. Yaani niko kwenye ministry huko, wakasema watadili na mwanao. Kwa hiyo mimi niko kijijini kule Bagamoyo, kule nyumbani mtoto kageuka, ngozi inakuwa kama greenish, lakini nywele ni za kijani kabisa kama majani yale, majani mabichi. Kimbiza kule mahali ya Stoppers hospitali, kila mtu alikuwa anaangalia, hamna hata daktari alikuwa na idea what was that. Lakini tuliomba, tulirudi tukaomba na timu, yule mtoto akafunguliwa, ngozi ikarudi kawaida, nywele zikarudi kawaida.
Amen.
Kwa hiyo kuna miujiza mingi tumeona Mungu akifanya, tukasema hatutashindwa kwenda kule Lindi kwenda kufanya maombi, na tulikwenda tukafanya maombi sana. Lile eneo pale lililokuwa limeshindikana, katika ule mti tulikesha pale, tuliomba, tulizunguka, na tuliambiwa kuna vitu wamechimbia chimbia watu, tulichimbua chimbua vyote, na Mungu alifanya muujiza.
Amen.
Na tuliwaambia wale mainjinia kwamba sasa tushaomba, nendeni mkakate mti na ule mti utakatika. Walienda kwa hofu, lakini kwa sababu tulikuwa tumewatia nguvu sana, walienda kwa kujaribisha, lakini Mungu hajaribishi, Mungu huwa anafanya. Na Mungu alifanya muujiza ule, kweli mti ule ulikatwa.
Amen.
Ulikatwa na ukaanguka chini.
Amen.
Na waziri wa barabara alitoa sadaka ya shukrani kwa ministry yetu kwamba mimi kama waziri, hii jambo, kwa nini kama kuna watu ambao wanaweza wakahubiri, wanaweza wakaomba mahali ambako barabara ilikuwa isipite mpaka barabara sasa inapita, kwa nini tusapoti watu kama hao?
Amen.
Kwa hiyo tulipata cheki kutoka kwa waziri kutoa sadaka yake kwa ajili ya kusapoti huduma yetu kwa kazi ambayo tunaifanya kule vijijini.
Amen. Asante Yesu.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mama zenu, baba zenu hawataliwa tena na wachawi. Manake sisi tupo pale tunafanya kazi ya Mungu na tumejipanga sana mwaka huu. Vijiji vingi sana ambavyo mwaka unaokuja tutavizungukia. Mwaka huu tumezunguka vijiji vingi sana na watu wengi sana wameokolewa katika huduma ya Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilisema machache tu hayo ili uweze kupata nafasi ya kunijua vizuri. Mara nyingi unajua mtu anaposema mbele yako kuna na maswali mengi. Huyu ni nani? Katoka wapi? Anataka kusema nini? Kuna kwa maswali mengi ambayo lazima tu clear hayo maswali kabla tujaanza kuongea neno la Mungu. Kwa hiyo naamini bali nao umeshapata picha ya mimi ni nani na nafanya nini na natoka wapi. Mungu awabariki sana. Leo na ujumbe ambao una kichwa kinachosema God's purpose behind your challenges. Makusudi ya Mungu nyuma ya changamoto zako. Mara nyingi sana tunapoona changamoto au matatizo tunazichukulia kwa upande mmoja kwamba matatizo ndio ni negative, ni vitu vibaya, ni vitu ambavyo havifai, ni vitu ambavyo havitoki kwa Mungu, ni vitu ambavyo Mungu hawezi kuvipa support yoyote, ni vitu ambavyo kwa namna yoyote 100% viko kwa shetani. Kwa hiyo nataka nikubadilisha mtazamo wako kidogo, au nikuongezee kitu katika mtazamo wako ili uweze kuona pia, is there any purpose of God behind the challenges I am going through? Is there any purpose of God behind the problems that I am in or I am going through? Kwa hiyo ukiwa na mtazamo huo, hata ukiingia kwenye matatizo, ukiingia kwenye majaribu, pamoja na kwamba ni shetani na yote, lakini pia utakuwa na wazo, utakuwa na macho ya kutafiti kujua, is there any purpose of God in this? Kunalo kusudi lolote la Mungu katika jambo hili? Na wakati ambapo utajua kwamba kuna kusudi la Mungu katika jambo hilo, basi approach yako itabadilika, maombi yako yatabadilika, mtazamo wako utabadilika, kwa sababu utakuwa unajua kwamba aha, kumbe kile ninachokipitia, kumbe haya ninayoyapitia, kunao mpango wa Mungu somewhere Ambao katika macho ya damu na nyama au katika jambo kwa haraka haraka huwezi kuona, lakini kumbe baadaye ndio unakuja kugundua kwamba ala, kumbe nilikuwa napitia haya na haya na haya.
Amen.
Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yangu, kwa ajili ya maisha yaliyo mbele yangu na kadhalika. Kwa hiyo changamoto unazopitia zina nafasi ya kukuendeleza, kukuinua, lakini pia zina nafasi ya kukuangusha na kukushinda. Kwa hiyo lazima ukae katika katikati ukiwa na mtazamo yote miwili, kwamba changamoto zipo sio tu kwa ajili ya kukufanya ushinde, kwa ajili ya kufanya uwe failure, lakini changamoto pia zipo kwa ajili ya kukufanya ufanikiwe.
Amen.
Ufunge siku 40 kavu bila kunywa maji, bila kula chochote, kama hujapita kwenye hili darasa la changamoto nyingi.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo changamoto ziko ambazo kweli zinalenga kukuangusha, zinalenga kukufanya ushindwe, lakini ziko changamoto ambazo nyuma yake kunakuwa na kusudi la Mungu na zinalenga kukuimarisha, kukufanya uweze kuwa stable, kukufanya uweze kumjua Mungu zaidi, kukufanya uweze kuwa mtu wa maombi zaidi, kukufanya uweze kuwa karibu na Mungu zaidi. Mara nyingi nawahubiri kule, nawahubiria kule ya Tanzania, Afrika, na huwa nawaambia kwamba kama Mungu angeliondoa matatizo na changamoto Afrika, huenda makanisani kwetu kusingekuwa na mtu.
Mhm. Kabisa.
Makanisa yangekuwa empty. Sababu sehemu kubwa ya watu ukiwauliza walioko makanisani, kwa nini uko kanisani? Wamekuja kumtafuta Yesu kwa sababu ya tatizo fulani. Alikuja kwa Yesu kwa sababu alikuwa anaumwa, alikuja kwa Yesu kwa sababu wachawi wanamsumbua, alikuja kwa Yesu kwa sababu kuna hiki na hiki, mambo yalishindikana somewhere. Akaona the only way ya mimi kusurvive na kutoka hapa ni kumtafuta Yesu. Akaja kwa Yesu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaziachia zile changamoto, sio kwa sababu hatupendi, ila kwa sababu anataka atukomaze, kwa sababu anataka atutunze, tubaki na yeye.
Mhm. Kabisa.
Kuna level ambayo Mungu atakupeleka, lakini kabla hajakupeleka pale lazima akuandae, ili hata ukifika usiweze kudharau wanyonge, usiweze kudharau walio chini. Mimi nimepitia maisha magumu sana katika historia ya maisha yangu, ya kulala nje, ya kulala chini, ya kutembea mbali mrefu sana bila chakula, maisha magumu. Wakati mwingine ilikuwa ni huduma, na unajiuliza kama kweli Mungu ameniita na Mungu amenituma, why do I suffer? Kwa nini mimi napitia matatizo magumu, changamoto nyingi, alafu namtumikia Mungu aliye hai, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye kila kitu? Kumbe yote hayo yalikuwa yanatokea Mungu akiniandaa kwa ajili ya kuhudumia watu wake katika level mbalimbali.
Amen.
Kwamba hata wakija wadogo, hata wakija wachafu, hata wakija wa hali ya chini, hadhi yako haitakubadilisha kusema siwezi kuongea na fulani, siwezi kukaa na mtu fulani, siwezi kulala mahali fulani. No, bado utakuwa ni mtu mnyenyekevu yule yule. Nikienda kijijini, kijijini tunakwenda kuhubiri, hamna hoteli. Hamna hoteli, maeneo ni ya porini, hamna cha kanisa, kanisa ndio tunaenda kuanzisha sisi. Kwa hiyo tunalala nje. Tunalala kwenye vihema, kwenye vitenti, hamna choo, tunaenda kujisaidia vichakani. That's life. Na sio kwamba ni maisha niliyoyapitia, ni maisha ambayo hata kesho nikirudi nyumbani, nikienda Kilwa bado nitaishi maisha haya.
Amen. You're right.
Lakini nikija Marekani siendi kichochoroni. Sasa hivi niko Marekani hapa, niko for mwezi mmoja na siku 10. Na siku zote hizo niko hotelini, sijafikia kwa mtu na sifikiagi kwa mtu. Naambiaga mtu mchungaji ananiambia tutafutie mtu, nikamwambia mimi nafikia hoteli na nalipa mwenyewe cash kwa mwezi mmoja na siku 10.
Amen. Amen.
Nitakaa hoteli, nitakula hoteli, nitafanya kila kitu hotelini.
Amen.
Lakini nikitoka hapa Dallas ninaenda New York, nikitoka nikirudi kwenda Kilwa sitakuwa hotelini, nitakuwa hapo kwenye manyasi. Nitaenda kujisaidia kichakani. Taongea na mchungaji, anachukua kitenge, ananiziba watu wasione huku, mimi niendelee na huduma ya kujisaidia kule. Why? Mungu anapotaka kupeleka level fulani lazima akuandae ili kwamba ukifikia hiyo level usije ukasahau walioko kule ulikotoka.
Unapokutana nao bado uwahudumie kama wenzako, bado uwatreat kama wenzako.
Amen.
Kwa hiyo kushinda au kushindwa kwa changamoto zako kunategemea sana jinsi wewe ambavyo unazichukulia au unaziitikia zile changamoto. It really depends on how you respond to them. Unazichukulia positive au unazichukulia negative. It's okay. Nataka nianze kukupa changamoto nne. Nitazungumza leo mambo manne tu. Nitazungumza mambo manne ya kusudi la Mungu nyuma ya matatizo yako. Lakini nianze na andiko la utangulizi. Nitasoma andiko la Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 13. 10:13. Maandiko yanasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili.
Amen.
In every challenges, in all the challenges you are facing, there is no any challenge that is beyond your ability to handle it.
Amen. You're right.
Hakuna jaribu, hakuna changamoto itakayokuja kwako ambayo itakuwa beyond your ability, ambayo itakuwa iko nje ya uwezo wako. Changamoto zote zitakuja, majaribu yote yatakuja, yatakuja yaliyo saizi yako. Na ukitaka kufanikiwa, usiogope changamoto. Ukitaka kwenda juu, usiogope matatizo.
Mm-hmm.
Kila level unayopanda kwenda juu ina changamoto mpya. Mtu mmoja alisema, new level brings new devil.
Mm-hmm.
So if you want to go to the new level, be ready to get a new devil. Kwa sababu shetani ambaye umekuwa naye mwaka 2018 ana expire kesho. Tomorrow ndio itakuwa mwisho wake. Ukistep 2019, una step in na new assignment. Yaani kuna shetani mpya ambaye anachukua kazi 2019 wa changamoto kubwa kuliko za 2018. Kwa hiyo ukitaka kuwa mshindi na mshupavu, usiogope changamoto.
Yeah.
Unatakiwa ujifunze namna ya kupenetrate katika changamoto utoke na ushindi, lakini sio kuzikimbia. Wengi sana wanakimbia changamoto. Akikutana na tatizo, badala ya kupambana kulisolve tatizo, yeye anatafuta namna ya kulikwepa aende kwingine ambako hakuna tatizo.
Mm-hmm.
Everywhere you go kutakuwa na changamoto ulizoziacha hapa, ukasema mimi nahama hapa naenda pale kwa sababu kule kutakuwa afadhali, huko pia kutakuwa na changamoto zake.
Kabisa. You're right. Mm-hmm. You're right.
Unaweza kusema maisha ya Dallas hapa magumu, maisha ya bwana mimi hapa yamenishinda, ngoja mimi nihamie Birmingham, angalau kule kidogo maisha rahisi. Ukifika kule Birmingham pia kuna changamoto zake za Kibirmingham.
Mm-hmm. You're right.
Everywhere you go kutakuwa na challenge. Kwa hiyo cha msingi ni kujifunza namna ya kupenetrate katika changamoto hizi utoke na ushindi. Na maandiko yamesema Mungu ni mwaminifu ambaye hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo.
Mm.
Katika lile jaribu utakaokutana nalo, anasema ataleta njia ya kutokea.
Amen.
Nataka kuzungumza mambo manne. Jambo la kwanza, God's purpose beyond your challenges. Number one, God uses challenges to direct you. Mungu huzitumia changamoto kukuongoza katika njia ipasayo. Kuna wakati Mungu anawasha moto ili kukufanya tu utembee na kusonga mbele.
Mm-hmm.
Kuna moto mwingine Mungu anauleta kukuamsha sababu ulikuwa umelala. Na hiyo ni nature ya mwanadamu. Mwanadamu anasahau haraka sana sana. Yaani mwanadamu Akiingia kwenye raha, sekunde ameshasahau.
Mm-hmm. Yep.
Sekunde. Mwanadamu akiingia kwenye raha mpaka anajaribiwa kuamini kwamba hivi kweli ni Mungu amefanya hivi.
Mm-hmm.
Isingekuwa shule, isingekuwa kusoma, isingekuwa wazazi wangu, isingekuwa yule rafiki yangu kunipa capital, isingekuwa hii kazi. Ndio Mungu yupo, lakini kama nisingejitahidi.
Mm-hmm.
Mwanadamu anasahau kwa haraka sana.
Mm-hmm.
Mwanadamu anamkumbuka Mungu sana akitingishwa.
Yeah. Mm-hmm.
Tingisho, wewe ukitingishwa hapo usiku haulali. Utaomba, utafunga, utakesha. Nakumbuka mimi nilikuwa nafanya kazi kwa wakimbizi wa Rwanda na wakati wa vita ile ya genocide miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naenda kule makambini kwa wakimbizi Kigoma, Ngara. Sasa kulikuwa na mauaji sana ya majambazi kwenye yale mapori. Unapopita kule Biharamulo, kule Muleba, kulikuwa na majambazi kutoka Rwanda, Burundi, kila mahali wamejaa na wanaua kweli. Yaani wanaweza wakakuua kwa ajili ya baskeli tu. Wanakushuti wanachukua baskeli. Wanakushuti wanachukua saa, yaani chochote tu. Kwa hiyo tulikuwa tunapotoka Mwanza kuelekea Ngara na wenzangu kwenye basi zima tunaomba. Yaani kuanzia Mwanza mpaka tunaingia Ngara, tuko kwenye maombi, kufunga roho za mauaji, kufunga roho za nini na nini. Lakini as soon tukiarrive kule, tuko safe, tuko mahali kwenye kambi safi, kuna ulinzi safi, kila kitu kiko vizuri, tunasahau hata kumsema jamani tumshukuru Mungu tumefika salama. Tukio moja anafika, ukishuka tu haraka, chukua begi lako, ni kukimbia kuoga, ni kujiandaa, ni kufanya nini, kuingia kwenye shughuli moja kwa moja. Na wakati tunarudi tunaanza kuomba Mungu tena, kuna maeneo yale ya hatari. Tukifika pale basi lote ni kimya jamani, tunamsihi Mungu Bwana tuvushe Bwana. Tukishavuka tu pale hatukumbuki tena. Maombi yanaishia hapo. Kwa hiyo Mungu sometimes huleta kashikashi katika maisha kukutingisha, usijisahau. Ndio maana nataka in every problem try to check out, is there any God's purpose in this? Katika tatizo hili, katika changamoto hii, kuna kusudi lolote la Mungu, au ni hila tu za adui, au kuna kitu Mungu anataka kunifundisha, au kuna kitu sijafanya Mungu ananikumbusha. Ndio maana nikasema katika jambo la kwanza kwamba Mungu huzitumia changamoto kukuongoza katika njia inayopaswa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume 1:8-4. Maandiko yanasema 8:1-4. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba ya walokole na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Sasa ukisoma historia ya kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume hapa maandiko yanazungumzia kipindi ambacho Yesu ameondoka, kanisa lilipitia kwenye adha. Watu walikuwa wanauawa, watu walikuwa wanatafutwa nyumba kwa nyumba. Yaani ukisikika tu umeokoka, ukisikika tu unasema mambo ya Mungu. Watu walikuwa wanapigwa, watu walikuwa wanateswa nyumba kwa nyumba. Kila aliyeonekana anajiita Mkristo alikuwa anatafutwa, alikuwa ni bidhaa adimu. Lazima apatikane, lazima aburutwe, lazima akung'utwe, lazima ateswe.
Mm-hmm.
Lakini kulikuwa na kusudi. Haya yote yalikuwa ni matatizo. Hivi sasa kwa nini Mungu hawalindi hao watu? Kwa nini Mungu mpaka watu wanapigwa, mpaka watu wanateswa? Kwa nini Mungu alikuwa anawaachia? Kulikuwa na kusudi la Mungu. Na ndio maana nataka kwenye kila tatizo jaribu kuchungulia, weka microscope. What is the God's purpose in this? Kwa sababu Mungu huzitumia changamoto Kukuongoza katika njia sahihi. Sasa hao mitume na hao wanafunzi, baada ya Yesu kuondoka, kila mmoja aligoma kuondoka Yerusalemu. Wote walisema, Bwana, kama ni huduma kama nini, hapa hapa mimi siwezi kuondoka. Lakini kumbuka Yesu alikuwa amewaachia agizo la enendeni mkawafanye mataifa.
Mhm.
Lakini hilo agizo la enendeni, hakuna aliyekuwa anataka kuondoka. Kulikuwa na joto kubwa pale Yerusalemu. Kila mmoja alikuwa anataka apaki pale, kwa sababu walikuwa wanakula pamoja, walikuwa wanafanya kila kitu kwa shirika. Ukiwa na tatizo la mtu wanaenda kama timu, mtu akiumwa wanaenda kama timu, mtu akifanya hivi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anataka atoke kwenye ile joto aende kule nje kueleza habari za Yesu, nani aende kule, sisi wote tubaki hapa hapa. Kwa hiyo kwa sababu injili lazima isambae, lazima iende huko na huko, na kwa sababu mitume wamegoma kuondoka kwa hiari yao, kwa hiyo ibidi Mungu atumie hii approach ya kwanza ya kuleta persecution, ya kuleta mateso kwa hawa mitume. Wakaanza kufuatwa sasa nyumba kwa nyumba, wakiteswa, wakikamatwa, wakipigwa, wakiburutwa, wakipata mateso, mpaka wakaona Yerusalemu sio mahali salama tena kwa kukaa. Maandiko yanasema mmoja baada ya mwingine wakaanza kukimbia. Walikuwa hawakimbii kwenda kuhubiri, walikuwa wanakimbia mateso.
Mhm.
Lakini ukisoma mstari wa 4, maandiko yanasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. That was the purpose of God.
Amen.
Lengo la Mungu ilikuwa wakahubiri neno, lakini kwa sababu walikataa kwenda kwa hiari yao, Mungu ilibidi afungue mlango wa pili wa mateso, wa persecution, kuwaleta kwenye barabara, kuwaleta kwenye kusudi.
Mhm.
Kwa sababu Yesu alisema vinginevyo basi mimi ningebaki hapa.
Amen.
Mimi nilikuwa naondoka nikijua na nimewaandaa kwa miaka 3.5 na waachia hii kazi, enendeni ulimwenguni mote na nyinyi hamtaki kwenda. Kwa hiyo tufanye nini sasa? Tunafunga mlango wa neema, tunafungua mlango wa persecution.
Mhm.
Na mateso yalipoanza, kila mmoja akaanza kukimbia, wengine Samaria, wengine Judea, wengine wapi. Kila mmoja alikuwa anakwenda huko, akifika huko anaanza kushuhudia, anaanza kuhubiri, watu wanaokoka, anaanzisha kanisa. Mwingine aliyekimbilia kule naye anahubiri kule, watu wanaokoka, anaanzisha kanisa. Kwa njia hiyo kanisa likasambaa ndani ya muda.
Mhm.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu ataleta mambo ya kukutikisa ili uanze kuomba. Kuna watu hawaombi, kuna watu hawafungi. Hivi unafunga kwa ajili ya nini? Why do you fast? Kila kitu kinaenda, cheki zako ziko vizuri, akaunti zako zimekaa sawa, kule nyumbani kila mwezi una kitu cha kutuma. Kuna nyumba unajenga kule Tegeta, kuna nyingine iko Bunju, kuna nyingine iko Mbagala, kuna nyingine Msasani, kuna project fulani unaendelea kule, kuna biashara fulani umeanzisha kule nyumbani, watu wanasimamia, kila mahali kuko busy. Umetoka Mwanza sasa hivi unafungua branch nyingine Mbeya, Dar es Salaam ziko 3. Kila siku wewe unadili na mambo ya matransaction. Maombi ya nini? Unaomba nini? Maombi yako ni kushukuru tu, asante Mungu, thank you Jesus. Wewe ukiomba sio kuomba, unaomba kwa ajili ya kushukuru. Katika mazingira kama hayo, rahisi sana kujisahau. Yaani ufunge ya nini? Kujitesa kwa nini? Utakumbuka kweli kuombea watu waokoke, utakumbuka kweli kuombea Mungu afanye hiki na hiki, kila kitu kiko vizuri. Ndio maana inabidi Mungu aje aangalie wapi pa kutikisa, wapi ambapo akitikisha patakushake na kukushtua kwamba inabidi uamke kuomba, inabidi uende kanisani, kwa sababu kuna wakati unakuwa shughuli zako ni nyingi kiasi kwamba huu muda wa kanisani ni mambo ya kupoteza tu wakati, wacha mimi niendelee na kazi zangu.
Mhm.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu inabidi akutikise ili ukumbuke kwamba kuna mtu anaitwa Mungu na anatakiwa kuabudiwa Jumapili.
Amen.
Anatakiwa uache kazi ili ukamwabudu yeye.
Mhm.
Lazima atikise somewhere kukuleta kwenye line.
Mhm. Amen.
In every challenge, try to look God's purpose. Na jambo la pili, kwa nini kuna nini katika nini makusudi ya Mungu nyuma ya changamoto? The second, God uses challenges to inspect you. Mungu huyatumia matatizo, changamoto kupima imani yako na upendo wako kwa Mungu. When you say you love God, do you really Love God. To prove that, he is bringing the challenges to inspect you. Do you really love me? Hivi kweli unaposema unampenda Mungu, unampenda Mungu kwa dhati, au unampenda Mungu tu kwa sababu ya mazingira yamekuruhusu? Mazingira yako calm kiasi kwamba sasa everybody goes to church, so why not me? Kila mtu anamwabudu Mungu, kwa nini nisiende kuabudu? Lakini is it true? Ni kweli una shauku ya kumpenda Mungu? Kwa sometimes Mungu anaweza akaleta changamoto katika maisha yako kukupima tu kiwango chako cha kumpenda Mungu, kiwango chako cha kumtegemea Mungu. Unamtegemea Mungu au unaitegemea kazi? Unamtegemea Mungu au unategemea elimu? Unategemea Mungu au unamtegemea mumeo au mkeo? Kwa hiyo kama moyo wako ukiwa umeegemea kwenye kazi, ni vigumu sana kumuona Mungu. Hata Mungu akifanya kazi katika maisha yako, ni mara chache sana kunotice kwamba huyu ni Mungu anafanya.
Mhm.
Sehemu kubwa sana utasema, I say I'm glad I went to this school. I'm glad I did this course. I'm glad I got this job. Yaani kama hapa Marekani, kama nisingekuwa na hii kazi, ningesurvive vipi?
Mhm. Mhm.
Mara chache sana kuona kwamba kumbe hata hiyo kazi ni Mungu kahusika.
Mhm.
Ni mara chache sana kuona kwamba hata huyo mume anasema, yaani kama nisingekuwa nimeolewa, kumbe hata huyo mume ni Mungu kahusika. Lakini mara chache sana kumuona Mungu mpaka itokee changamoto.
Mhm.
Kijana mmoja alikuwa anasafiri baharini. Hajawahi kusafiri kwenye maji, lakini ikatokea siku hiyo wako kwenye mtumbwi na wenzake. Sasa walipofika katikati ya bahari, mtumbwi ukapigwa na mawimbi, ukapaishwa juu, na uliposhuka chini, wale wenzake wawili, kila mmoja alikuwa anajua kuogelea, wakaanza kuogelea. Sasa yeye kwa mara ya kwanza yuko baharini, hajawahi kuogelea. Alipoanza kujaribu kuogelea, akaanza kunywa maji, nasema kunywa vikombe, kunywa maji, anazama. Na alikuwa hajaokoka wala hamjui Mungu, lakini katika historia anafahamu kwamba kuna watu huwa wanasema kuna mtu anaitwa Mungu na huwa anasaidiaga watu wakati wa matatizo. Kwa hiyo alipokuwa anahangaika anakunywa maji, ghafla akakumbuka kwamba hii idea kwamba mbona watu wanasemaga kuna Mungu na anasaidia watu. Kwa hiyo akaanza kupiga kelele, ananyanyua mikono anapiga kelele. Ni katikati ya bahari, hakuna mtu anayemuona na hakuna mvuvi wala nani. Akaanza kupiga kelele, anasema, Mungu, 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 Mungu unayesaidiaga watu, naomba uniokoe. Mungu niokoe. Mungu kweli kama uko hai, Mungu niokoe. Akiwa katikati ya bahari. Alafu alipokuwa anapiga makelele hayo kwa muda mrefu na hakutokea, hakuna chochote kilichotokea. Ghafla akaanza kupoteza matumaini. Nguvu za kuogelea za kupapalika zikamwishia. Lakini akiwa katika hali hiyo, ghafla alipogeuka hivi akaliona gogo linampush. Akageuka haraka akalidandia lile gogo. Sasa alipolidandia lile gogo, gogo likawa linaenda na yeye. Hazami tena, yuko juu ya gogo. Anapumua huko anasema, la, la, watu waongo jamani, watu waongo. Eti wanasema kuna Mungu. Nimeita Mungu hapa kimya, nimeita Mungu hapa kimya. Isingekuwa hili gogo, mimi leo ningeshakufa. Akiwa amelibana lile gogo huko analishukuru kwamba nimeita Mungu mara zote, Mungu hajaonekana. Lakini gogo from nowhere, yani kama bila hili gogo mimi leo ningeshakuwa marehemu. Akiwa anashukuru kwa lile gogo lilivyojitokeza na kuponda kwamba Mungu hajafanya chochote, ghafla likaja wimbi kubwa likambeba yeye na gogo wote juu. Alafu waliporudi chini, gogo likawa kule. Akarudi kwenye maji, akaanza kupapalika tena, akaanza kuzama. Akawa anatafuta namna ya kulifikia lile gogo, na lile gogo likawa linaelekea kwenda mbali. Kwa hiyo alipokuwa anaanza kuzama, akakumbuka tena akasema, sasa Gogo lenyewe limepotea. Ngoja nijaribu tena Mungu, safari labda atakuja. Kwa hiyo akaanza kuita tena, Mungu, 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 unaokoaga watu wakati wa shida, naomba uniokoe. Ingawa alikuwa hajaokoka, lakini Mungu akasema naye, akamuuliza, unamtaka Mungu au unataka gogo? Unataka gogo au unataka Mungu? Akamwambia, mimi ndiye niliyekuja kukubeba kupitia gogo. Halikuwa gogo, ilikuwa ni mimi.
Amen.
Akaanza kulia, kumwambia Mungu, nisamehe kwa ujinga wangu, nilipeleka sifa na utukufu kwenye gogo badala ya kupeleka sifa na utukufu kwa Mungu. Na mara nyingi sana that is how happens in our life. Mungu anatufanyia mambo mengi, we don't see God in that operation.
Mm-hmm.
Tunaona elimu zetu, tunaona jitihada zetu, tunaona kazi zetu, tunaona ndugu zetu, tunaona marafiki zetu, hao ndio wamefanya. Mungu hapewi utukufu kabisa, Mungu hapewi sifa kabisa. Sifa zote, utukufu wote unaenda kwenye kazi, unaenda kwenye elimu, unaenda kwenye pesa, unaenda kwenye nini, na Mungu anabaki kuwa na huzuni kwa sababu hatuoni anachokifanya katika maisha yetu.
Mm-hmm. Mm-hmm. You're right.
Tunaishi, tunapumua, tunakula. We unadhani ni kwa sababu unatumia products za Forever. Ndio mimi bwana, kila siku lazima hizi products nizitumie. Nataka nikwambie, it's not about products. Wako watu wanakula madawa, wako watu wanakula ma products, wako watu wanapata vitu vyote vinavyotakiwa kupatikana, lakini bado hawana afya, bado wanakufa, bado wanahangaika. Mungu hutumia changamoto kupima imani yako.
Amen.
Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Katika mstari wa kwanza maandiko yanasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka maovu. Mstari wa 8, Bwana akamuuliza Shetani. Sasa hapa nimeruka mistari mingine. Ayubu tunajua habari zake, kwa mtu mwema na nini na nini. Mungu akaja, Shetani anakuja sasa kukutana na Mungu. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ayubu anawekwa katikati. Shetani anamwambia Mungu, huyo hajawa bure, hakuabudu bure. Kinachofanya Ayubu akuabudu wewe ni keshi alionayo. Akiumwa anaweza kutibiwa hospitali yoyote. Ayubu ana magari ya kifahari. Ayubu anaishi kwenye jumba la kifahari. Watoto wake wako international schools. Kila kitu, ana insurance ya kila kitu. Sasa mtu kama huyu ataacha kukutafuta kweli? Ataacha kukupenda? Umemfanyia yote hayo. Nani mwanadamu gani ambaye anaweza kumfanyia vitu kama hivyo alafu bado akamgeuka Mungu? No. Of course lazima akupende. Lakini Mungu anajaribu kumwambia Shetani, hapana, Ayubu hajanipenda kwa ajili ya hivyo vitu. Anambia no, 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 no. Huyu anakupenda kwa sababu ya hivi vitu. Umemzingira kila pande, magonjwa unayazuia, majambazi unawazuia, kila kitu unamzuia, ataachaje kukupenda wewe? Ndio sasa Mungu anamwambia, Shetani anampa ushauri, Mungu anamwambia, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Ukitaka kujua kama kweli Ayubu hakupendi, anakupenda kwa sababu ya vile vitu, nyosha mkono, gusa hivyo vitu, utamuona kama ataendelea kukutaja Mungu. Sura 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako. Nani anasema hivyo?
Mungu.
Nani anasema hivyo?
Mungu.
Mungu. Yaani Mungu anamkabidhi Ayubu, anamkabidhi Shetani, anamkabidhi Ayubu kwa Shetani. Na Bwana sasa Kuanzia sasa nalegeza. Nalegeza ulinzi, nalegeza provision, nalegeza kila kitu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kuanzia sasa kemeo la Ayubu halitakuwa na nguvu. Kuanzia sasa Ayubu hata akiliambia tatizo kwa jina la Yesu ondoka, tatizo haliondoki. Kuanzia sasa Ayubu hata akiuambia ugonjwa kwa jina la Yesu ugonjwa uondoke, ugonjwa hautaondoka, kwa sababu Mungu mwenyewe kalegeza. Kalegeza ulinzi wake, kalegeza kila kitu, kamwachia shetani a portion ya kudili na Ayubu, kumvuruga Ayubu. Why? Kwa kitu kimoja tu, anataka kupima upendo wa Ayubu kwa Mungu. Is it a genuine love au ni upendo kwa sababu ya vitu? Wengi sana wanampenda Mungu, wanamfuata Mungu kwa sababu ya vitu. Na ndio maana nilikuwa nawafundisha wachungaji, sisi watumishi, hata wewe hapo sasa hivi kama unafanya kazi benki, unafanya kazi sijui wapi, ukaamua kwamba kuanzia leo mimi nataka kumtumikia Mungu, nataka nikafungue kanisa kule sijui wapi, nataka sijui nikafanye huduma gani kule. Ukitangaza tu kumtumikia Mungu, kabla Mungu hajakupa hiyo nafasi ya kutumika, atakutikisa kwanza. Na cha kwanza ambacho Mungu atafanya, atapukutisha chochote ulichokishikilia, utarudi zero.
Mhm.
Mungu akitaka kumtumia mtu haanzagi kumtumia kutoka kwenye ile level alionayo, aliyomkuta nayo.
Mhm.
Kwa kama ulikuwa umeokoka na umesikia wito, unataka sasa Mungu umtumikie, una mali zako, una maduka yako, una mipango yako, una miradi yako, alafu sasa unataka ujimwage kwa Mungu. Mungu atahakikisha kwanza unatoka kwenye hiyo level, unaenda to zero level. Yaani uanze na Mungu zero, ndio mwanze kusafiri upya.
Mhm.
Wewe ulikuwa unazungukwa na magari na walinzi na kila mahali, utakosa hata malapa kanda mbili za kuvaa, utakosa hata nauli za daladala, utarudi zero.
Mm.
Alafu ndio uanze sasa na Mungu. Why? Kwa sababu Mungu anataka, ana mahali anakupeleka, na hata ukifika kule anataka kila utakapokumbuka useme, jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Amen.
That is what God wants. Na kama Mungu hajafanya hivyo, huwezi kutamka hilo neno. Huwezi kusema mwacheni Mungu aitwe Mungu, kwa sababu utasema jamani, huduma ukitaka ufanikiwe uanze na mtaji fulani. Ukitaka ufanikiwe katika maisha, yani usikurupuke tu kwenye huduma huna hata nyumba. Usikurupuke tu unaanza huduma huna hata gari, huna hata capital ya kuanzia. Mimi unavyoona nimefanikiwa hapa kwa sababu wakati Mungu ananiita nilikuwa na nyumba zangu kama tatu. Kwa hiyo kanisa lilikuwa halina chochote, lakini nilikuwa na kodi za nyumba zilikuwa zinasababisha, zina push kazi ya Mungu ikaendelea. Unaona, utukufu hauendi kwa Mungu, unaenda kwenye magorofa. Mungu hataki utukufu wake uende kwenye matofali.
Mm.
He doesn't want to share the glory with the bricks.
Yes.
Anataka utukufu wake ubaki kuwa wake.
Yes.
Ukichungulia kule ulikotoka, ulivyosambaratika, ulivyofilisika, alafu ukaanza na yeye mpaka alikokufikisha, nasema jamani, msinione hapa, Mungu alinitoa mbali.
Amen.
Ayubu alipitia haya yote, Mungu aliruhusu. Ukisoma maandiko yanayofuatia pale mbele, changamoto nyingi zilikuja, watoto wakafa, mifugo ikafa, majumba yakaanguka, mengine yakachukuliwa na tetemeko. Yaani Ayubu akabakia hana kitu, lakini hata mke, Mungu akatikisa mpaka mke, mtu wa karibu ambaye ndo alikuwa kumtia moyo, akaambia bwana, hii issue ni kwa sababu umeshikamana na Mungu na hatusaidii, tumkufuru.
Mhm.
Yaani tufanye tukio la ajabu, tumtukane matusi yote, kwa sababu atakasirika, atatuua. Kwa hiyo tumtukane alafu tufe. Haukuwa ushauri wa kumtia moyo kuendelea mbele. Kwa hiyo at the last Ayubu alibaki peke yake, mgonjwa, anaumwa vidonda nini, lakini anasema Mungu simwachi.
Yeah.
Kwa hiyo Ayubu alikuwa hategemei kupona na wala alikuwa hajui kama anajaribiwa.
Mhm.
Sisi ndo tunaojua kwamba kumbe ilikuwa ni majaribu, lakini yeye kwa wakati wake hakujua kama ni majaribu.
Mhm.
That was the life. Na alikuwa amefika mwisho wa maisha kwamba sasa maisha yangu yamefika mwisho, Bwana alitwaa, Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Sasa jina lake libarikiwe. I am the last piece. Alikuwa yuko ready, dakika ya mwisho kabisa ndio aingie kufa. Ndio Mungu akatokeza. Akamwambia shetani, you see? Umeona eh? Umeona nilikuwa nakwambia kwamba Ayubu hanipendi mimi kwa ajili ya vitu. Ayubu hanipendi mimi kwa ajili ya mali. Ayubu ananipenda mimi kwa sababu ananipenda mimi.
Amen.
Na Mungu anataka tumpende Mungu sio kwa sababu ya vitu alivyotupa. Anataka tufunge wakati tuna kila kitu ndani. Friji ina kila kitu, akaunti zako ziko vizuri, hakuna mahitaji uliona, yaani hakuna kupiga goti kusema Mungu fungua mlango sijui. Uzima upo, magonjwa hamna, hakuna shida ya pesa, hakuna tatizo lolote. Lakini bado anasema leo nitakuwa na siku ya kuingia kufunga na kuomba, kumlilia Mungu.
Amen.
Pale kanisani kwangu kuna kitu tunaita tatu kavu. Kila mwezi mimi na washirika wangu tunakuja kanisani, tunafunga na kuomba kwa siku ngapi? Tatu. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tunaondoka Jumamosi. Na tunakaa kanisa, yani tunaishi kanisani. Ukitaka kuingia kwenye maombi sio kwamba unaenda kazini afu baada ya kazi unakuja kujoin. Hakuna kujoin. Tunaanza pamoja na tunamaliza pamoja. Kama ratiba yako imebana kazini, we exempt you. Lakini sharti la yale maombi ni kwamba lazima take off 3 days, days and night. Tuko kanisani, hakuna kitanda, hakuna godoro. Tunaomba throughout kuanzia Jumatano asubuhi. Hakuna breakfast, hakuna lunch, hakuna dinner, hakuna maji, hakuna juice. It's called dry fasting. Ndio maana inaitwa tatu kavu. Yaani hakuna glasi ya maji, kwamba tunafunga alafu unapata light. Ile American fasting. I like American fasting. Funga kidogo, yani sio ufunga sana, unakula vitu vigumu gumu ndio unajiepusha. Kwa unafunga lakini piga mayai kidogo, juice juice, maji ya moto na nini na nini, then that's called dry fasting. Na mara nyingi nawaambia watu, mkisikia mtu Marekani anasema amefunga siku 40, msije mkaiga. Watu wanasomaga vitabu vya waandishi wa hapa Marekani kwamba I fasted for 40 days. Usije ukaiga na wewe utakufa. Kwa sababu akisema 40 days sio kama yetu sisi. 40 days anakula mayai kidogo, anakunywa juice kidogo, anakula matunda kidogo, vitu laini laini. Ndio 40 fasting, 40 days fasting. Sisi yetu ni dry. Kuna wengi, siku ya kwanza, maombi ya kwanza niliwaambia kama hujawahi kufunga tatu kavu usijaribu. Kwa hiyo ya kwanza nilitaka tuanze na wale ambao tayari washaijaribu. Kwa sababu niliwaambia hatutakuwa na ambulance. Ya pili tutaweka ambulance. Lakini ya kwanza hamna ambulance. Itakuwa ukija umekuja. Lakini bado kuna watu ambao tuliwakimbiza hospitali kabisa. Yaani ifika mahali na mtu anaona ni nyota tu. Nikamwambia tulia, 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 tulia. Leteni uji na mtoli hapa. Kwa hiyo nikawafundisha washirika kufunga. Na kwa nini tunafunga? Nikawaambia tusifunge kwa malengo ya matatizo. Tufunge kwa sababu tunataka tutafute uso wa Mungu.
Amen.
And that was my point. Kwamba hatuji kufunga kwa sababu mambo yamekwama, vitu vimeshindikana. Yani ni mfumo wa maisha ya kiroho.
Amen.
Tunahitaji tuombe, tunahitaji kutafuta uso wa Mungu, watu waokolewe, tuombee Kongo vita, tuombee. Yani kuna vitu vingi vya kuombea, sio matatizo yetu tu.
Yes.
Jina la Mungu litukuzwe, tuombee serikali, tuombee uongozi, tuombee nini. Sio lazima uwe umekosa hela ndio unakuja kufunga na kuomba.
Mm-hmm.
Na Mungu anafurahishwa sana anapoona tunafunga, tunaomba, tunamtafuta, sio kwa matatizo yetu.
Mm.
For his glory.
Amen.
Inambariki sana Mungu.
Amen.
Na mstari wa 20, angalia sasa mwitikio wa Ayubu. Mstari wa 20 na 21, maandiko yanasema ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kumsujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, Yaani nilikuja sina nguo, sikuja sijavaa nguo, hamna mwanadamu amekuja na nguo yoyote. Kwa hiyo hivi mali, manguo na nini na nini, yani hayanisumbui. Nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
No.
Katika mstari 22, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Amen.
Ukifika kwenye that level, hiyo ndio level ambayo inambariki Mungu.
Mm.
Kwamba hata ukiwa katika changamoto haikufanyi umtukane Mungu,
You're right.
Mm.
haikufanyi umkasirikie Mungu. Kuna watu wakishaingia kwenye changamoto kanisani hawaji tena.
Mm.
Mungu mwenyewe mwaka huu hajanifanyia, Mungu mwenyewe kama ndio hivyo mimi kanisani siendi, kama ndio hivyo mimi sadaka sitoi, kama ndio hivyo mimi fungu la kumi sitoi. Yaani unamzilia Mungu.
Mm.
Mm-hmm.
Lakini maandiko yanasema katika hayo yote, katika changamoto zote, Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Mm-hmm. You're right.
Na jambo la tatu, nisema hapo manne. Jambo la tatu, God uses challenges to correct you. Mungu hutumia changamoto kukusaisha. Kuna wakati tunaenda nje ya mstari. Kwa hiyo njia ambayo Mungu anaitumia kuturudisha ndani ya mstari ni kupitia changamoto. Some lessons we learn only through pain and failure. Kuna baadhi ya masomo hatuwezi kujifunza, tutajifunza tu kutokana na maumivu na kushindwa. Sometimes we only learn through the value of something by losing it.
Mm-hmm.
You get to learn something, the value of something, by losing it. Ukiwa nacho unaweza usione thamani yake sana. Mara nyingi nawafundishaga wanandoa, nawaambia thamani ya mume wako huijui sasa. Akiondoka, yule yule uliyekuwa unamuona libaya, likatili, ndio utaanza kuona thamani yake. Mkeo unayemuona hafai, yani ninajuta kwa nini nilimuoa, kwa nini nilimuoa, it was a mistake. Mwingine alikuwa anamwambia mkeo, it was a mistake to marry you. Lakini akiondoka ndio utaanza kuona thamani yake. Ndio maana nimesema sometimes we only learn the value of something by losing it. Mtu akiondoka ndo ukitaka kujua hilo, angalia wakati wa msiba. Marehemu akiwa mzima kwanza asikilizwi. Hata useme lolote hamna mtu anasikiliza. Lakini kauli ya marehemu inakuaga na nguvu akiwa amekufa. Marehemu alisema asizikwe Marekani. Hata kama alikuwa maskini. Halo, mtachangishana mpaka hiyo maiti irudi Tanzania. Why? Marehemu alisema. Na kila mtu anaogopa. Anaogopa nini? Anaogopa neno la marehemu. Why? Neno la marehemu lina nguvu akiwa hayupo. Sio akiwepo. Anaweza akawa hata anauma. Jamani tuchangishane jamani. Mwenye dola 10 10 jamani. Tukamtibie kipimo pale dola 100. Jamani tuchangishane. Hiyo 100 inaweza isipatikane. Kwa sababu bado ana uhai. Lakini ukitaka thousands of dollars zipatikane, akatike. Akikatika haitakuwa 100. Kwa tunachangishana 10 10 ikashindikana, sasa hivi itakuwa mwenye 500, wako watakaotokea wenye 1000, wako watakaotokea wenye 100 ngapi? Hakuna mtu atakayetoa $10 kwenye kwa marehemu, hamna. Lakini watu watatoa $10, $20 kwa mgonjwa. Akifa value yake inaenda juu. Ndio maana tunasema sometimes we only learn the value of something by losing it.
Mm-hmm.
Sasa nataka uwe more wise. Ndio maana nakufundisha hivi, uweze kuwa na hekima, ili kama kuna kitu unaweza ukafanya ku add value sasa, kifanye.
Mm.
Kifanye. Usisubiri kutoa sifa za marehemu.
ambaye hazisikii. Marehemu alikuwa ana hekima. Marehemu alikuwa anaongea na kila mtu. Marehemu jamani, yani alikuwa kipenzi cha watu. Yani marehemu kila siku anatabasamu, mkumuuzi anatabasamu, ukimtendea mema, yani marehemu jamani, marehemu. Talk to me now. Zungumza na mimi sasa nisikie hizo sifa zangu sasa. Mitimingi jamani anahubiri vizuri. Mitimingi jamani ni mtu mwema, niambie sasa nizisikie. Sasa marehemu yuko pale amelala hasikii chochote. Zinamwagwa sifa pale, wachungaji, maaskofu, kila mmoja. Hakunaga marehemu mbaya, hata awe jambazi sugu. Sasa jamani, kila mtu ana madhaifu yake, yale madhaifu tuyaache kule, lakini tutaje yale mema. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yona 1:1 hadi 3, maandiko yanasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Hiyo ndio agizo la Mungu. Mstari wa tatu, Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anamwambia aende Ninawi, yeye Ninawi hataki kwenda. Badala ya kwenda Ninawi anakwenda kwingine. Ndio maana pointi yangu inasema kuna mambo mengine hatuwezi kuyaelewa wala hatuwezi kuyafanya mpaka tuyakose kwanza.
Mm.
Kuna vitu ambavyo inabidi Mungu avichukue kwanza ili tupate somo la kuisikia sauti yake, ili tupate somo la kufuata instruction zake. Sasa Yona hapa haoni umuhimu wa kwenda. Of course ukisoma historia kulikuwa na uadui kati ya Israeli na watu wa Ninawi. Kwa hiyo Yona kwenda kuhubiri Ninawi, unawezaje kwenda kuhubiria maadui zako? Na Yona alikuwa anajua, kwa sababu anamjua Mungu, Mungu ni mwenye hasira kwenye dhambi. Yona alichokuwa anataka kwamba zipite hizo siku tatu, hasira ya Mungu iive, alipue Ninawi, wale maadui wote wafe. Kwa hiyo anajaribu ku buy time ili hasira ya Bwana iwake, wale watu waweze kupotea. Ule mstari wa sura ya kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini. Kwa hiyo kuna wakati Mungu mwenyewe huwa anatuma upepo katika maisha ya mtu,
Mm-hmm. You're right.
Mm.
sio shetani.
True. Mm-hmm.
Mara nyingi sana ukiona matatizo, ukiona changamoto, tunasema zinatokana na shetani.
That is not really.
Kuna wakati ni Mungu mwenyewe. Kwenye Old Testament Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia Sauli.
Mm.
Roho mbaya kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe ikamwingia Sauli. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akaamua kutuma upepo mkuu baharini kwa sababu ya mtu mmoja. Akamweka shetani pembeni, akasema upepo huu ni wangu na upeleka mwenyewe, kwa sababu kuna mtu nataka nimlete barabarani. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta upepo hata kwako. Kuokoka sio tija, kwamba so long as umeokoka hakuna upepo.
Mm.
Kuna wakati Mungu ataleta upepo. Ndio maana nasema every time ukikutana na kashikashi jiulize swali, kagua, jicheki, ni mimi au ni ya Bwana? Hii changamoto imekuja inatoka upande wa adui au inatoka upande wa Bwana kunirudisha barabarani? Inawezekana hapa na hapa sijafanya vizuri. Kuna wakati mimi nimemwomba Mungu na mke wangu tumefunga na funga na kuomba Mungu atupe gari na hatupati gari kabisa. Tunafanya kila kitu kwa uaminifu na gari hatupati. Siku moja asubuhi mtoto wangu mdogo akatoka na miaka 3 akaamka, nikawa namuuliza kwa sababu tunaomba kila siku. Nikawa namtania tu, uliniombea nipate gari? Kaka katoto kwa miaka 3 huko kanacheza, kaka anasema yeye nimeomba. Nikamwambia Mungu amesemaje? Kwa utani tu. Akawa ananijibu anasema, huko anasema eti Mungu kasema eti gari lako linamsumbua kutengeneza. Unajua ilikuwa ni utani. Lakini niliposikia moyo wangu uliguswa, nikasema eti Mungu kasema gari langu linamsumbua kutengeneza. Iliniuma sana. Kwa nikamwita mke wangu nikamwambia we need to check ourselves.
Mm.
Ni nini ambacho tunafanya au hatujafanya kinachofanya gari letu limsumbue Mungu?
Kuliachia. We checked ourselves. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna wakati upepo ukija lazima ujicheki kwamba kuna kitu chochote hapa, isije ikawa ni mimi ndio kikwazo cha kusababisha nishindwe kufanikiwa hapa.
Mhm. Mhm.
Yaani vitu vyote vinaenda vizuri, lakini nafika mahali unagonga mwamba.
Mhm.
Oh, yes.
Unaona unaenda huku na huku, kila kitu kinaenda, wakati mwingine unafanya kila kitu, unafika dakika ya mwisho kabisa ndo unakwenda kupokea sasa, unagonga mwamba. Check yourself. Inawezekana kuna upepo wa Mungu, kuna somo ambalo hujalielewa, na Mungu anataka uelewe tu somo. Ukishaelewa tu somo, sema yes sir, unaendelea, basi Mungu anafungua.
Amen. Hallelujah.
Basi wakamkamata Yona, mstari wa 15, wakamkamata Yona wakamtupa bahari. Ilikuwa ni ombi la Yona mwenyewe, kwa sababu hapa hasara kubwa ishatokea. Wametupa mizigo wakidhani tatizo liko kwenye mizigo, uzito.
Mhm.
Kwa hiyo walibeba shehena kubwa sana, tupa tupa, lakini Yona alikuwa anajua nini amefanya. Baadaye ndo akawaonea huruma, akamwambia jamani, hapa mtatupa kila kitu na bado wote mtakufa. Tatizo sio mizigo wala sio uzito, tatizo ni mimi.
Mhm.
Mkinitupa mimi, hii tufani itatulia. Ndio wakamkamata Yona, kwa sababu kama umeamua mwenyewe basi wakamtupa baharini. Na mstari wa 15, wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Kwa hiyo inawezekana wewe ndio ukawa sababu ya machafuko ya familia yako.
Oh, yes.
Yeah. You're right.
Mm-hmm.
Watoto hawana raha, hawana amani, hawana akili, darasani hawaelewi kitu. You are the reason. Wakikutupa wewe, watoto wanapata akili. Na maanisha kwamba wewe ukibadilika, ukichange, then you change the whole thing. Inawezekana wewe ndio tatizo la ukoo. Yaani ukoo unapigwa milaana kwa sababu yako.
Mhm.
Inawezekana kumbe wewe tu ukibadilika, ukoo mzima unapona.
Oh, yes.
Wewe ukichange, kila mmoja anafanikiwa. Wanaosoma wanafeli, huyu kanisa akafanya, kumbe ni kwa sababu ya wewe. Kuna mahali na wewe unajua kwamba hapa sijakaa vizuri na Mungu. Nikibadilika hapa nitasababisha hata wengine wote watabarikiwa. Na nikiendelea kuvuruga hapa, huu upepo utaendelea kukupiga. Hapa tunaambiwa Yona akatupwa, bahari ikaacha kuchafuka. Lakini Bwana hakuishia hapo, akamweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Kwa hiyo mara nyingi nikisomaga ile andiko huwa najiuliza, kwenye tumbo la samaki unaenda uani saa ngapi? Ukiwa kwenye tumbo la samaki, nikauliza hivi Yona alienda choo saa ngapi kujisaidia, iwe haja ndogo au kubwa, kwa siku 3. Hakuna kwenda uani, hakuna shopping, hakuna kwenda Walmart, hakuna kuamka au kulala, sijui hata ukule ndani ukoje. Kwa siku 3 uko kwenye giza. Na hiyo yote ni Mungu kafanya, anajaribu kukutengeneza. Sasa usitake kumlazimisha Mungu afanye vitu hivyo kwa njia hiyo. Mungu anataka umpende kwa moyo wako bila kulazimishwa, bila kubanwa ndio uende kanisani.
Mhm.
Mpaka Mungu akubali. Yaani hapo kuna watu hawatoi. Kuna watu hapa mafungu ya 10 hawatoi. Kuna watu hapa sadaka hawatoi. Ukimuuliza hana. Lakini muulize bajeti yake ya mafuta ya mwezi. Mafuta ya gari ni shilingi ngapi? Bajeti ya chakula, akienda kufanya shopping anatumia how much? Na anapokwenda kwa Mungu anatumia how much? Anapowekeza kwenye vitu vyake, kwenye projects zako mbalimbali kule Tanzania na kila mahali, how much do you spend? Na unapokuja kwa Mungu ambaye unamuita Mungu aliye hai, how much do you spend to that value God? How much? Sasa kuna wakati Mungu ili akutikise umkumbuke, inabidi akubane kwenye engo ambayo unakuwa huna pa kupumulia. Unasema tu, Mungu ukinitoa hapa nitatoa sadaka. Na ndicho kilichomleta Yona. Ukisoma ule mstari wa sura ya pili Mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Haya ni maombi anaombea wapi? Tumboni mwa samaki. Sasa nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ulinisikia sauti yangu. Lakini mimi, sasa sikia nini? Mstari wa 9, lakini mimi nitamtolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Hizo ni ahadi Yona anazitoa akiwa wapi? Tumboni. Anatoa ahadi za kutoa sadaka na kumtumikia Mungu na kufanya maagizo ya Mungu. Anasema nitaziondoa nadhiri zangu zote, wokovu wangu kutoka kwa Bwana. Baada ya kutoa nadhiri zote na ahadi zote, mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mungu ana uwezo wa kudili na viumbe vyote na situation zote, upepo vyote. Yani upepo ni mtumishi wa Mungu, hadi shetani mwenyewe naye yuko miongoni mwa listi ya watumishi wa Mungu.
Amen. Yep. You're right.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anamtumia mtumishi wake, anamtumia shetani sio kama adui, anamtumia kama mtumishi kukubamiza ili ugeukie upande wa pili.
Mm-hmm. You're right. Yep.
Sasa Mungu hatakagi hivyo. Mungu anataka kama ni kutoa, toa kwa upendo, kwa kumpenda. Sio mpaka akukwide ndio ukumbuke kuna Mungu. Namalizia, siku moja nilikuwa Kenya, kanisa fulani, nahubiri. Kabla sijahubiri, yule mchungaji nikaona busy kwanza, yani movement. Baadaye akaja akaniambia, sasa bwana, mimi nakukaribisha tu alafu natoka, tarudi baadaye mwishoni wakati tunamaliza. Kuna dharura kidogo. Sikujua ni nini. Kwa hiyo baadaye akanikaribisha nikaanza kuhubiri. Kumbe wakati wote mimi nahubiri, yeye yuko kule nje na baadhi ya vijana amewatoa. Kumbe kuna mzee alikuwa ameenda, ni mmoja wa wazee pale kanisani. Na hilo kanisa tulikuwa tunasali nyuma halijaezekwa. Yaani kipande cha nusu cha mbele ndio kimeezekwa, nyuma kule ni jua tu. Na huyu mzee alikuwa na petrol station kule ndani ndani kule Kitale kule Kenya. Yuko ni mmoja wa matajiri pale kijijini. Lakini hatoagi fungu la 10, hatoagi sadaka. Yaani sadaka zake ni vichenji chenji. Sasa alipokuwa ameenda kujisaidia wakati wa ibada inaendelea, alikuwa na liburungutu huku la euro, dola, sijui ni yani limefungwa kitita. Kwa hiyo unajua vile vyoo vyetu vya nyumbani kule vya kuagizia, vile vya shimo vile. Sasa alipokuwa anashusha suruali, kwa bahati mbaya lile burungutu lote likabinduka, likatumbukia mule kwenye choo. Na uzuri choo kilikuwa sio mbali, yani ukichungulia hivi unaliona. Ilibidi aende kumwambia mchungaji, kwa sababu namna ya nani pale ilikuwa lazima wabomoe wapate namna ya kuingiza kopo kuchota. Kwa hiyo akamwambia mchungaji, inabidi tubomoe. Mchungaji sasa hatuwezi kubomoa choo. Hasa mchungaji, no, yani choo lazima ibomolewe. Mchungaji sasa no, hatuwezi kubomoa. Akamwambia sikiliza mchungaji, ukiruhusu tukabomoa choo tukaliokoa lile burungutu, ni hela nyingi za kigeni, nitatoa za kumalizia kuwezeka hapo. Nitatoa pesa za kumalizia kuwezeka hapa na kutengeneza madhabahu hapa na kununua baadhi ya vyombo. Nitatoa. Mchungaji akauliza bei gani? Nitatoa shilingi ngapi? Akasema kule kuna euro sijui ngapi. Kwa hiyo akamwahidi, akamwambia sawa, basi ngoja. Ndio mchungaji ikabidi ainitiate kwenda kuchukua vijana, kwa sababu mchungaji mwenyewe naye anajua ana chake pale. Kwa mimi nahubiri huku sijui kinachoendelea, naona tu movement, mara wanaingia, mara wanatoka, mara wanaingia, sijui nini kina, kumbe kuna burungutu linajaribu kuokolewa huko. Kwa hiyo baadaye wakafanikiwa wakalichota, wakatoka nalo mpaka pale nje. Sasa mchungaji kakomalia akasema bwana, tuzianike zikauke. Mchungaji sasa, tugawane kabisa, kila mtu aanikie kwake. Za kanisa zikaukie huku na za kwako zikaukie huko. Basi ndio hiyo ndio jinsi ambavyo hilo kanisa liliezekwa. Wamechangishana kwa miaka 3 hawajafanikiwa kuezeka. Lakini ndani ya wiki moja mchungaji alipochukua zile hela akaenda kuzichange, Zilitosha kuwezeka kabisa, wakatengeneza madhabahu, wakatengeneza vyombo kwa hela zilizotoka kwa tajiri. Mchungaji akawa anaombea kila siku, jamaa akienda lidondoke tena kule. Safari hii ikidondoka tunaweka tiles kabisa. Usimsubiri Mungu achukue sadaka zake kwa njia hiyo, kwa sababu anakupa option ya kwanza, utoe kwa hiari. Usipotoa kwa hiari, zitatoka kwa njia nyingine ambayo itakuwa sio hiari yako. Na nawaambiaga kule Tanzania, mtolee Mungu kwa hiari yako. Usipotoa kwa hiari yako, hizo hizo hela unazotaka uzitumie hautazitumia, zitaenda Ocean Road, zitaenda pharmacy, zitaenda hospitali. Alianza first born, umepeleka sijui vipimo, naambiwa 80,000, unaambiwa sijui CT scan 800,000, sijui unaambiwa sijui nini, lazima utoe tu. Mara sijui nani naye shingo sijui imefanya nini, kuna mshipa kule ndani au umepinda. Mshipa unapindaje jamani? Siku ya siku na leo. Hiyo mshipa unapinda kwa sababu kuna mtu hatoi. Na kwa sababu amekataa kuleta hapa kanisani, shetani anazipeleka kule kwingine. Kwa hiyo mpende Mungu. Lakini namalizia kwa kusema katika kila changamoto jiulize, what is the purpose of God in this challenge? Let's pray. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako na uwezo wako na upendo wako. Asante Bwana kwa kusema nasi na kutukumbusha mambo mengi yatupasayo kuyafanya ili tuweze kukaa na wewe vizuri. Umetupa uhai, umetuamini. Wako wengine hawakufanikiwa hata kutoka kwenye matumbo ya mama zao, lakini sisi tumetoka, tumemaliza siku ya kwanza, tumemaliza wiki ya kwanza, tumemaliza mwaka wa kwanza, miaka mingi imepita, bado umeendelea kutuamini, bado umeendelea kutuacha. Umetuacha kwa sababu unataka tukutumikie. Kama Mungu ingekuwa lengo lako ni kwenda mbinguni, tungezaliwa tu na kwenda mbinguni, tusingebaki kwenye dunia hii chafu. Lakini umetuacha hapa kwa sababu unataka tukutumikie kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa afya zetu, kwa mioyo yetu, kwa kila kitu tulicho nacho katika maisha. Tunapitia changamoto mbalimbali. Bwana utusaidie, fungua macho yetu ya ndani tuweze kujua kusudi lako Mungu katika kila changamoto tunayopitia, ili kama ni changamoto ya shetani tuweze kumshinda na kwenda mbele. Lakini kama ni changamoto ambazo zimetokana na makusudi yako, basi Bwana uweze kutimiza makusudi yako uliyokusudia katika maisha yetu, ili future yetu, destination yetu ambayo Mungu umeikusudia iweze kufikia mahali ambapo patakuletea utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya wakati huu na kwa neno lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki sana wapendwa, nimeshukuru sana kuja kuwaona na naamini Mungu atatukutanisha tena. Nitakuwa naondoka siku ya kesho kutwa, naelekea kule Atlanta, baadaye nitatoka Atlanta na huduma tena kule Detroit, na nikitoka tena Detroit nitaenda kule New York. Nikimaliza New York ndio mwezi na hiyo siku 10 itakuwa zinaisha, nitakuwa najiandaa kurudi Kilwa kule kwenye mahema na wabibi na vibabu vinanisubiria kule. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Tanzania, na wakati mtakuja Tanzania msiache kunitafuta. Kanisa langu liko pale Mwenge, not Mwenge, Mbezi Beach. Lakini kwa Dar es Salaam popote tu utakapokuwa, ukisema tu kwa mchungaji Mitimingi, basi yani uwe Kunduchi, uwe Bagamoyo, uwe wapi, ukisema tu kwa mchungaji Mitimingi, everybody knows where I am. Nakukaribisha sana na Mungu awabariki.